Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 13 tulisha pale ambapo bibi yake na Paulina alikuwa porini msituni na ghafla kuna maiti ilikuwa inatoka ndani ya kaburi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Bibi yake na Paulina alijikuta akiwa anaita kwa sauti ya chini iliyojawa na hofu na uoga, kwa sababu aliweza kuitambua kwamba maiti ile ilikuwa na sura ya marehemu bibi yake. Ile maiti iliitikia kwa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ni yeye na wala kukosea. Akiwa bado anaendelea kumshangaa marehemu bibi yake, ndipo wale bundi walipoongeza kelele na makaburi mengine yakaanza kufumuka na maiti zilianza kutoka kwa kasi sana, huku ziko zinamzunguka bibi yake na Paulina. Aliogopa sana mara baada ya kuiona hali hiyo, lakini akajikuta akiwa anashindwa kukimbia kwa sababu miguu yake ilikuwa ni mizito sana, kana kwamba imefungwa mataruma ya reli. Hakuwa na jinsi, kwa sababu kila alipokuwa anahitaji kupiga kelele, sauti yake ilikuwa haiwezi kabisa kutoka nje, na zile maiti zikazidi kumzunguka mpaka zikamlalia kwa juu. Ghafla bibi yake na Paulina alikurupuka kutoka kwenye ndoto, huku moyo ukiwa kasi kweli kweli. Mwili mzima ulikuwa unamtetemeka huku jasho likiwa linamtiririka utazani kuna mtu alikuwa anakuja kumwagia ndoo ya maji. Akajikagua katika mwili wake na kushtuka baada ya kuiona dawa. Sijui hata inamaanisha kitu gani hii ndoto. Mbona inatisha sana? Akiwa anamalizia kujisemea kauli ile, ghafla macho yake yakatua kwenye ukuta uliokuwa mbele yake na kukutana na kidani cha marehemu bibi yake kikiwa kimening'inizwa na mtu asiyejulikana. Taratibu bibi yake na Paulina alijikuta akiwa anaanza kutabasamu, akanyanyuka taratibu na kuelekea ukutani huku akiwa na furaha kweli kweli. Wow. Na kumbe alikuwa ananiletea hii zawadi. Alikuwa anazungumza vile huku akiwa anachukua kile kidani na kukivaa shingoni mwake. Sasa mamlaka yote ninayo mimi. Hakuna yeyote wa kuweza kupingana na mimi. Wote mtanisujudia mimi tu. Nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu sana hiki kitu. Bibi yake na Paulina alizungumza vile huku akiwa ametoa sana macho. Nyumbani kwa Tina, Tina akiwa anatoka kuoga, mara alisikia simu yake ilikuwa inaita mlio wa meseji. Haraka haraka akaiwahi huku akiwa anajifuta maji katika mwili wake kwa kutumia taulo. Yana meseji za WhatsApp ndo zimejaa hivi jamani. Alikuwa anazungumza mwenyewe huku akiwa anatoa roki ya pattern na kuanza kuzipitia moja baada ya nyingine. Na alipofika kwenye meseji alizokuwa ametumiwa na Frenki, alikutana na baadhi ya picha sambamba na video alizokuwa ametumiwa. Basi una amenitumia vitu gani? Tina alikuwa anazungumza tu vile huku akiwa anaanza kuzipakua zile picha. Ghafla Tina alibaki amedoa asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Oh my God. My son. Alikuwa anazungumza vile kwa akiwa anataka kulia. Aliweza kuona picha za mwanaye akiwa huko na Frank ambaye alifunika sura yake asiweze kutambulika na James. Na mbaya zaidi alionekana kuwa amefungiwa ndani ya chumba kidogo huko akiwa analia akiwa anamtaja tu shangazi yake Jacqueline. Yaani damu nzito kuliko maji. Unaambia kwamba muda wote James alikuwa anamtaja tu Jacqueline hata kuliko kumtaja mama yake. Akiwa bado anaendelea kuzitafakari zile picha alizokuwa ametumiwa na Frank, ghafla simu yake ilianza kuita, na alipoangalia vizuri aligundua kwamba Frank alikuwa anapiga simu ile. Haraka haraka Tina alipokea ile simu kwa akiwa anajitahidi kufuta machozi yake kwa ajili ya kujipatia ujasiri wa kuzungumza na Frank. Frank, kwa nini umeamua kumtesa mtoto mdogo asiyekuwa na hatia? Kwa nini unakuwa mkatili kiasi hicho Frank? Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia kwa uchungu sana. Hayo yote yanatoka wapi mrembo? Frank alizungumza vile kwa sauti ya kubembeleza na kumfanya Tina azidi kupandisha maruani, kwa sababu alikuwa anamuona mwanae akiwa anateseka kweli kweli. Mimi sitaji kabisa kusikia habari nyingine zaidi ya kumrudisha mwanangu. Nadhani unanielewa Frank.
Tina alizungumza vile kwa ukali huku akiwa anaendelea kujikaza kuzuia machozi yasiendelee kumtoka. Tina, mimi najua kwamba moyo wako wewe ndo mtoto wako. Kwa hivyo ili ufanye ninachotaka, basi sina budi kuendelea kumshikilia mpaka pale utakapokubaliana tu na matakwa yangu. Frank alizungumza vile kwa malingo sana. Nilishafanya kila kitu ambacho nahitaji Frank, lakini bado jambo moja tu hujamalizia. Nahitaji uwe mpenzi wangu na tuishi wote katika nyumba moja. Nilishakwambia Frank kwamba haiwezekani, na ukiendelea kumng'ang'ania mwanangu basi nitakuripoti polisi. Tina alizungumza vile kwa akiwa anaongea kwa sauti ya juu iliyojawa na hasira, na alikuwa anapumua kwa haraka haraka utazani ni mtu aliyekuwa amekimbia mbio ndefu. Polisi? Ina maana kwamba maisha ya mwanao huyataki wewe, si ndio? Na ukijaribu tu kwenda polisi basi jua kwamba kesho asubuhi utakikuta kichwa cha mwanao mlangoni kwako. Frank alizungumza vile na kisha alikata simu yake na kumwacha Tina akiwa akachanganyikiwa. Alikuwa anatembea tembea tu chumbani kwake kama mwenda wazimu. Anataka nini mimi huyu jamani? Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa anavuruga nywele zake kichwani kwa mikono yake, na mara baada ya muda akajikuta akiwa anasimama na kutulia, na kisha akaikimbilia simu yake na kumtumia meseji Frank. Nimekubali. Alituma meseji ile huku akiwa anajitupia kitandani. Mbona uko kinyume na makubaliano yetu? Ni wiki ngapi sasa hutaki kumrudisha mtoto? Vicky alisikika akiwa anazungumza vile kwa kutumia simu, na tena alikuwa anazungumza na Frank. Mbona unakuwa ni mkali hivyo mrembo? Sio unakuwa mkali kwa sababu umeshindwa kutekeleza ahadi yako. Ulidai kwamba unataka kumuona mtoto na nikakusaidia kutoa baada tu ya kulalamika kwamba uliilea mimba unahitaji umuone mtoto mwenyewe. Sasa nashangaa ukatoroka naye jumla jumla mpaka leo. Mbona unazungumza sana mrembo? Naomba nisikilize vizuri Frank. Ninachohitaji mimi ni mtoto arudi hapa, kwa sababu ndugu zangu wakija kugundua kwamba ni mimi ndiye niliyemtoa na kukuletea wewe, unadhani itakuwaje kama ndugu zangu wakigundua kwamba mimi ndio niliyomtoa mtoto na kukuletea wewe? Sidhani kama watanielewa na utazua mtiti mkubwa sana baina yangu na wao. Kwa hiyo Frank alikuwa anaendelea tu kuuliza maswali yake ya dharau. Hakuna cha kwa hiyo hapa Frank. Nimekwambia kwamba nahitaji mtoto arudi nyumbani kabla sijaenda kukuripoti polisi. Vicky alizungumza vile na kisha alikata simu yake kwa hasira na kuanza kujiandaa ili atoke. Na mara baada ya dakika chache Vicky alitoka chumbani kwake na kujikuta akiwa anakutana na Tina, na yeye pia akiwa anatoka chumbani kwake. Safari ya wapi mwenzetu? Tina alimuuliza vile Vicky huku bado akiwa amesimama mlangoni kwake. Naenda polisi. Vicky alijibu vile kwa haraka huku akiwa anapiga hatua kutaka kutoka nje, lakini Tina akamwahi na kisha kumdaka mkono. Ile habari ya Vicky kwenda polisi ilimshtua sana Tina, ikabidi amzuie kwanza Vicky. Unaenda polisi kufanya nini Vicky? Naenda kutoa taarifa ya kupotelewa na mtoto, maana naona wiki 3 sasa zinapita na hatuoni hata dalili za mtoto kurejea nyumbani, na tumekaa tu hapa tunakula, tunakunywa, hali ya kuwa hatujui kabisa huko mtoto yuko katika hali gani. Lakini si nilikwambia kwamba mtoto nimempeleka shule? Tina, naomba usinichekeshe kabisa hapa. Mimi siamini kabisa hicho ambacho unakiongea. Una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Na nikikwambia kwamba unitajie jina la shule ambalo unasoma mwanao utaweza kunitajia? Vicky aliuliza maswali ya mfululizo aliyomfanya Tina abaki anashangaa tu asijue ni kitu gani cha kujibu. Yaani sura yako, macho yako na hata maneno yako pia unayozungumza hata yeye ndani kabisa. Kweli mzazi aliyempeleka mwanae shule anakuwa katika hali hiyo Tina? Kweli? Vicky alikuwa anazungumza vile huku akiwa anamshika Tina begani. Acha mimi niende nikatoe taarifa polisi. Nimechoka kabisa kuvumilia. Vicky alizungumza vile huku akiwa anataka kuondoka, lakini bado Tina kaendelea kumzuia. Please Vicky, naomba usifanye hivyo. Nakuomba tafadhali. Na hii ni kwa usalama wa James. Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa amemshikilia Vicky mkono na kuanza kutoa machozi. Kwa usalama wa James? Vicky aliuliza swali kwa mshangao. Ina maana kwamba ametekwa, si ndio? Aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Tina usoni, na Tina aliishia tu kuitikia kwa kutikisa kichwa chake kuashiria kwamba ni kweli James alikuwa ametekwa. Tina alikuwa anazungumza vile akijua kwamba Vicky hajui ni nani aliyekuwa amemteka James, na kumbe alikuwa anaujua mchezo mzima, na Vicky yeye ndiye aliyekuwa amemtoa mtoto ndani na kwenda kumkabidhi Frank. Dake sawa. Sasa nimekuelewa. Na ulikuwa unaenda wapi?
Viki akamuuliza Tina huku akiwa anataka kurudi chumbani kwake. Naenda ofisini mara moja. Ina maana kwamba leo wewe huendi ofisini? Tangulia. Nakuja. Ngoja kwanza sasa nibadilishe nguo nivae nguo za kiofisi ofisi. Bwana, hata hivyo uko poa tu, Tina alimwambia vile Viki aliyekuwa anafungua mlango wa chumba chake. Hapana. Hebu ngoja nibadilishe nguo, wewe tangulia. Viki alizungumza vile kwa anataka kuingia chumbani, lakini akaitwa tena na Tina. Viki. Aliitwa vile kwa sauti ya upole yenye kutia huruma mpaka Viki akajikuta akiwa anageuka na kumwangalia Tina kwa huruma. Please. Naomba uniahidi kama hutoenda polisi. Yes. Nakuahidi kwamba sitoenda polisi. Viki alizungumza vile huku na yeye pia machozi yake wanataka kumtoka kwa kuhuzunika kwa kosa alilokuwa amelifanya kwa kumkabidhi mtoto Frank. Wakajikuta wote wakiwa wanakimbiliana kwa hisia, mtu na dada yake, na kisha wakakumbatiana kwa uchungu na kila mmoja akiwa analia tu. Kwa ajili ya James. Niko tayari kufanya hivyo, Viki alizungumza vile huku akiwa bado yuko katika mwili wa Tina. Nakupenda Viki. I love you too sister. Viki alijibu vile huku akizidi kukumbatiana kwa hisia na kila mmoja alikuwa analia kwa uchungu sana. Waswahili wanasema kwamba adui yako mkubwa wa leo ndiye huyo atakayekuwa rafiki wa kesho, na rafiki yako mkubwa wa leo inawezekana ndiye akawa ni adui mkubwa sana wa kesho. Maneno hayo ya wahenga yalijikuta yakiwa yanakamilika kupitia mahusiano ya Viki na Tina, jinsi walivyokuwa maadui mwanzoni kwa ajili ya kumgombania Michael, na kwa sasa wao walikuwa ni marafiki. Hawezi tena kuamini kama wanaishi nyumba moja kama mtu na dada yake. Okay, sawa. Basi mimi ngoja nikuache uwahi ofisini. Viki alizungumza vile huku akiwa anamwachia Tina aliyekuwa akiondoka huku akiwa anajifuta machozi usoni mwake. Yaani kumbe wewe ni mshenzi kiasi hicho, mwanaharamu mkubwa wewe. Viki alikuwa anazungumza kwenye simu mara baada ya kuingia chumbani kwake huku akiwa anaonekana kuchukizwa na kitendo cha Frank kumteka James. Yaani kumbe umemshikilia James kama mateka kwa ajili ya kutimiza malengo yako. Sasa nasema kwamba jiandae kukutana na mimi ni kuonyesha mjini tunaishi vipi. Viki alizungumza vile kwa akiwa anakata simu yake na kujitupa kitandani. Nyumbani kwa Michael, Hussein aliusukuma mlango wa kuingilia ndani hata bila kupiga hodi. Oh, bwana Hussein huyo. Karibu sana bwana, sisi tupo. Lecho alimpokea Hussein kwa akiwa anamkumbatia na kumpiga mabusu ya mashavuni. Asante sana. Vipi, unaendeleaje? Hussein aliuliza vile kwa akiwa anakaa kwenye sofa na macho yake akijaribu kuangaza angaza kila kona ile sebule. Alikuwa anaangaza angaza kama ataweza kumuona Jacqueline, lakini hakuweza kabisa kumuona. Na tena umefika wakati muafaka kabisa. Lecho alizungumza vile kwa akiwa anaiweka ile laptop mezani na kunyanyuka kuelekea jikoni alikokuwa Jacqueline. Haya, kisirani wako kashafika tayari, yuko sebuleni huko. Lecho alizungumza vile kwa sauti ya kunong'ona ili kusudi Hussein asiweze kusikia. Amekuja kweli? Jacqueline akauliza vile kwa akiwa anafuta mikono yake kwenye kitambaa kilichokuwa kikining'inia pale jikoni ili kusudi apate kukausha mikono yake. Alipomaliza, Jacqueline akaanza kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea mahali ambapo alikuwa amefikia Hussein. Alipofika mbele ya Hussein taratibu, Jacqueline akapiga magoti huku mikono yake akiwa ameifunga mbele kama mtu aliyekuwa anaungama mbele ya mchungaji au padre. Naomba nisamehe sana mpenzi, Jacqueline alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Hussein kwa jicho la kumuibia ibia. Ndio ulichoniitia hapa, si ndio? Hussein akauliza vile kwa akiwa anamwangalia Jacqueline kwa hasira kweli kweli. Hapana. Lakini sio vizuri nikaanza kuzungumza shida yangu bila kukuomba msamaha, kwa sababu najua nilikuudhi sana mpenzi wangu. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anasongwa songwa na machozi machoni mwake. Naomba nisikilize kwa makini sana Jacqueline. Hussein alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele yake. Kama hauna shida yoyote basi acha mimi niondoke. Hapana Hussein. Naomba usifanye hivyo mpenzi wangu. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumrukia mwilini mwake na kisha kumkumbatia. Please. Naomba unielewe basi kipenzi changu. Naomba ukumbuke ni wapi ambapo ulinitoa. Bila wewe inawezekana mimi nisingekuwa hai kabisa. Sasa bora ungeniacha siku ile nife kule porini kuliko haya mateso ambayo unanipatia kwa sasa. Jacqueline akajikuta akiwa analegeza sauti na kuzungumza sauti ya chini yenye mahaba yote kiasi kwamba hadi Hussein mwenyewe akajikuta akiwa anaanza kulegea kidogo.
Ulinikata utepe Hussein, nadhani unakumbuka hilo. Ni kwa nini sasa njia uliyoianzisha mwenyewe uache waje wapite wengine? Sasa kama wana vyombo vya kutisha kuzidi mimi, kwa nini wasipite? Hussein alimuuliza vile Jacqueline huku akiwa anamwangalia usoni. Na wana huo uwezo kwako wewe Hussein, na unalijua hilo mpenzi. Jacqueline alikuwa anazidi kulegeza sauti na midomo yake ikizidi kusogea kwenye midomo ya Hussein, na bila kutarajia wakajikuta wakiwa wanaanza kunyonyana midomo kimahaba. Subiri. Jacqueline alimtuliza Hussein na kisha akamwangalia ndani ya macho yake mpaka wote kwa pamoja wakajikuta wakiwa wanatamaniana. Twende basi chumbani ukanipatia kile ambacho nataka, kwa sababu nimekumisi sana mpenzi wangu. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Hussein na kuanza kumvuta kuelekea chumbani kwake, na huku alikuwa anamwacha Lecho tu akiwa anaochungulia na kutikisa kichwa chake. Nyumbani kwa bibi yake na Paulina, ilikuwa ni usiku wa manane. Bibi Paulina alikuwa anaonekana akiwa analanda mitaa ya makaburini. Alionekana kama ni mtu aliyekuwa anatafuta kitu kwa ule mwendo wake aliyokuwa anaondoka nao mpaka alipojikuta akiwa anasimama mbele ya kaburi la mjukuu wake aliyefariki miaka iliyopita. Alikuwa anafahamika kwa jina la Jackson ambaye ndiye aliyekuwa ni mpenzi wake na Jacqueline. Alisimama kwa muda huku akiwa amejawa na huzuni na kisha akaanza kulizunguka lile kaburi. Alikuwa anazungumza maneno ambayo alikuwa anayajua mwenyewe. Na mara baada ya kulizunguka takriban mara 7 ndipo aliposimama tena mbele yake na taratibu akaanza kukivua kile kidani chake alichokuwa amepewa kichawi na marehemu bibi yake. Taratibu alikitoa shingoni na kukishika kwa mkono wake wa kulia, na bila kuchelewa akaanza kutengeneza juu ya lile kaburi la mjukuu wake kwa nusu dakika, na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza maneno yake ambayo alikuwa hayafahamiki. Jackson, mjukuu wangu, amka. Bibi yako nimekuja, naomba urudi nyumbani. Bibi Paulina alikuwa anazungumza huku akiwa amelikodolea macho lile kaburi. Amka. Amka urudi nyumbani ukanisaidie kazi zangu ambazo zimekwama. Bibi Paulina alikuwa anaendelea tu kuzungumza kwa sauti nzito iliyojawa matumaini. Haikuchukua hata dakika nyingi, mara kaburi la Jackson likaanza kujitengeneza nyufa taratibu na zikasikika kelele za mivunjiko ya matofali sambamba na marumaru zilizokuwa zimejengewa katika lile kaburi. Na mara baada ya muda kaburi zima lilikuwa limejiachia huku likiwa linaonekana jeneza lililokuwa limeshachakaa halitamaniki kwa jinsi lilivyokuwa limebakia vipande vidogo vidogo vya mbao. Lilikuwa linajiachia utadhani karatasi zilizokuwa zinatafunwa na panya. Bibi yake na Paulina alibaki akiwa ameyatoa macho mara baada ya kuona baadhi ya mifupa ya mjukuu wake ikianza kujikusanya taratibu na kujiunga pamoja. Maajabu yaliendelea ndani ya kaburi hilo mara baada ya mifupa kujiunga. Zikaanza kufuata nyama zilizokuwa zinamomonyoka kutoka kwenye udongo na kuingia ndani ya ile mifupa iliyokwisha kujiunga na kutengeneza umbo la binadamu. Na mara baada ya dakika kadhaa kupita, Jackson akawa amesharudi katika umbo lake la zamani, na tena alikuwa ni mpya kabisa asiyekuwa na kovu wala majeraha. Unaambiwa kwamba arudi upya kama vile Mungu alivyokuwa amemuumba tena. Ukiambiwa uchawi upo unakalia kubisha tu. Nadhani mpaka hapo utakubali kwamba uchawi upo. Bibi yake na Paulina alionekana akiwa anasimama pembeni na mjukuu wake Jackson, na walikumbatiana huku Jackson akiwa uchi wa mnyama kabisa. Na haikupita dakika kadhaa wakapotea wote kichawi. Unadhani ni kitu gani ambacho kitajiri mara baada ya Jackson kurudishwa tena duniani? Katika kampuni ya Tina alionekana Jacqueline akiwa anashuka ndani ya gari yake huku akiwa na mafaili yake sambamba na mkoba wake. Jacqueline, Jacqueline, Tina aliita vile huku na yeye pia akiwa kwenye gari yake na kumfanya Jacqueline asimame na kumsubiria wifi yake. Vipi? Mbona uliondoka nyumbani bila kuaga? Niliamua tu kwenda kukaa peke yangu kwa sababu ningeendelea kukaa pale ningezidi tu kumuumiza Hussein. Jacqueline alijibu vile huku akiwa anaelekea ndani ya ofisi. Wakiwa wanaendelea kupiga hatua kwenda ndani, mara wakamwona Vicky akiwa anaingia ndani kwa nyuma yao, na tena alikuwa yuko kasi bara. Na kilichomshangaza zaidi Tina na kumuona Vicky akiwa ndani ya zile nguo zake alizokuwa amemwacha nazo nyumbani. Na wakati alisema kwamba narudi chumbani kubadilisha, alikuwa anashangaa tu Tina. Wote wawili walijikuta wakiwa wanasimama kumsubiri Vicky hadi alipowafikia, lakini yeye alipofika alionekana kumuulizia tu Hussein kabla hata ya salamu. Hussein yuko wapi? Au bado hajafika? Vicky aliuliza vile huku akiwa anasimama mbele ya wenzake. Salama tu. Haya, tuambie shida yako. Maana hiyo ndio ilikuwa ni salamu. Jacqueline akaamua kumkumbusha Vicky kwamba salamu ni muhimu kwanza, alafu mambo mengine yanafuata.
Samahani Jacqueline, za asubuhi. Hussein yuko ofisini kwake. Jacqueline akajibu vile, lakini kilikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa ameuliza Vicky. Tina ikambidi acheke tu licha kwamba alikuwa na huzuni. Na mara baada ya Jacqueline kumjibu vile Vicky, wote watatu wakatazamana na kisha kuangua kicheko. Leo nadhani mmeamka vibaya sana wanazengwe. Vicky alizungumza vile huku akiwa anacheka na kuelekea kule ambako ilipokuwa ofisi ya Hussein. Ana shida gani naye? Mbona amekuja kwa kasi kiasi hicho? Tina alimuuliza vile Jacqueline huku akiwa wanatazamana. Yaani hata sijui. Maana ni mambo ya kifamilia tu, mtu na kaka yake. Jacqueline pamoja na Tina waliendelea tu kujiuliza maswali pale nje mara baada ya Vicky kukimbia kwenda ofisini kwa Hussein. Lakini hukunijibu swali langu. Tina alizungumza vile huku akiwa anaondoka akimwacha Jacqueline akiwa anaingia ofisini kwake. Tutakutana lunch baadaye. Jacqueline akajibu vile huku akiwa anaingia tu ofisini. Alipoingia ofisini, Jacqueline alikutana na picha aliyokuwa ameipiga yeye na James ikiwa imekaa mezani kwake. Taratibu aliisogelea ile picha na kisha kuinyanyua. Nimekumisi sana mwanangu, alizungumza vile huku akiwa anaendelea kuitazama tu ile picha na kutembea nayo mpaka alipokuwa amekaa kwenye kiti. Alipokuwa anaendelea tu kuiangalia ile picha ndipo simu yake ya mkononi ilipoita, na bila ajizi akairudisha ile picha mezani na kisha kuipokea simu ile. Vipi pacha, umeshafanikiwa tayari? Jacqueline alimuuliza vile Lecho. Bado, lakini inaonekana kwamba hata pale ambapo nilikuwa naenda kulala naye hawamfahamu. Wanadai kwamba alikodi tu chumba. Tulipomaliza kaondoka. Ni yale yale ya haya wajidi. Hajulikani anaishi wapi. Jacqueline alizungumza vile kwa mzaha mpaka Lecho akabaki akiwa anacheka tu. Ndugu yangu, yani huko kupenda penda mimi nimekoma kabisa. Basi haina shida. Ngoja na mimi nicheki kama nitaweza kutoroka hapa ofisini na kupitia, alafu tuone tutafanyaje. Okay, sawa. Rachel alijibu vile kwa akiwa anakata simu yake na kuiweka mezani. Unasema nini wewe? Hussein aliuliza vile kwa mshangao huku akiwa anasimama kutoka kwenye kiti chake. Mbona unashangaa hivyo? Hiyo ndo habari yenyewe kwamba James ametekwa na yule yule jamaa aliyekuja kuiba CD. Vicky alizidi tu kumhakikishia kaka yake. Haiwezekani bwana. Yaani amteke mtoto alafu Tina mwenyewe akae kimya hivi, na mbaya zaidi yeye ndio aliyemsaidia kwenye kesi ya kifo cha baba yake. Mbona kama inaingia akilini kabisa. Hussein alikuwa anazidi kubisha tu. Kama ikuingia akilini basi jaribu kushindilia. Mbona itaingia tu. Vicky alikuwa anazungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti kile ambacho alikuwa ametoka kukaa brother yake. Inaonekana kwamba yule jamaa kuna masharti amempatia Tina yafanye, na ndio maana naye pia ameamua kukaa kimya. Maana nilipomgusia kwenda polisi Tina kanizuia. Alikuwa anahofia usalama wa James. Atakuwa anataka kitu gani sasa? Pesa au? Hussein aliuliza vile huku akiwa anakaa juu ya meza na kuonekana akiwaza kwa kina sana. Jana hata sielewi kabisa kwa kweli anahitaji kitu gani kutoka kwake. Sasa kuna kitu ambacho tunahitaji kufanya ili kusudi tujue ukweli. Hussein alizungumza vile huku akiwa anamtaka dada yake amfuate kwenye ofisi kwa Jacqueline. Kati ya Frank pamoja na mtoto James kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Namtaka anti. Mtoto James alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia na kukataa kula. Jamaa mmoja aliyekuwa amepewa kazi ya kumwangalia na kumlazimisha kula alionekana kuchukizwa sana na kujikuta akiwa anampiga kofi zito la kichwani mpaka James akaanguka chini huku akiwa anazidisha kilio. Yaani unataka kutusumbua wewe mtoto mdogo, si ndio? Jamaa alizungumza vile huku akiwa anamkamata kwa mkono mmoja James na kumnyanyua kwa hasira sana. Alikuwa anataka kumtandika kibao kingine, ndipo alipoingia Frank kama kawaida yake akiwa anauficha uso wake. Unafanya kitu gani wewe mpuzi? Frank aliuliza kwa hasira sana na kumchukua mtoto mikononi mwa jamaa yake na kisha akakaa naye kitandani. Yo, mtoto mzuri, usilie. Usilie. Frank alikuwa anambembeleza mtoto James huku akiwa anamfuta machozi na kumkalisha kitandani, na yeye mwenyewe pia alikuwa anachuchumaa tu mbele yake. James, kula kwanza alafu nikupeleke kwa anti, sawa? Frank alizungumza vile huku akiwa anamtazama usoni. Hebu kula kwanza alafu nikupeleke kwa anti. Sawa mtoto mzuri. Alizungumza vile huku akiwa anajaribu kumlisha chakula. Kula basi James alafu nikupeleke kwa mama tukamuone shangazi Jacqueline.
Utamwona pia baba mkubwa Nixon na Uncle Hussein pia. Frank alijikuta akiwa anamtajia James majina ya watu wake wote aliowazoea, na huku mkono wake ukiwa uko kinywani mwa James ukiwa unamtaka ale. Kabla hata hajala, James aliuangalia ule mkono, ndipo alipobaki akiwa na ushangaa mara baada ya kuona kovu lililokuwa limetokana na kuchanwa na kisu katikati ya kidole gumba na kidole cha shada katika mkono wa kulia wa Frank. Frank alipoona mtoto anamtazama sana, akajikuta akiwa analificha kovu lake kwa kiganja cha mkono wa kushoto na kisha akaanza kumlisha James aliyejikuta akiwa anakula kwa ajili ya kupelekwa kwa shangazi yake aliyokuwa anamtaka kila wakati. Nyumbani kwa Michael kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kwa nini sasa jamani amue kumteka mtoto mdogo? Na bado najiuliza maswali, yalimpataje mtoto? Maana hatukumuona akiwa anaingia ndani na James hanaga mazoea ya kutoka toka nje mara kwa mara. Ni maswali yaliyokuwa yakiulizwa na Jacqueline huku akiwa wamekaa sebuleni wakifanya kikao cha dharura cha watu watano. Yaani alikuwepo Jacqueline na alikuwepo Hussein, Lecho sambamba na Vicky. Yaani hata mimi najiuliza sana, James alitoka vipi pale ndani? Hussein alijikuta akiwa anagongelea nyundo kwenye swali ambalo moja kwa moja lilikuwa linamlenga Vicky. Lakini kwa bahati nzuri hakuna aliyekuwa anajua kama Vicky ndo yeye aliyekuwa amemtoa mtoto nje na kumpeleka kwa Frankie. Na laiti kama ungejua, basi sidhani kabisa kama Vicky angeachwa akiwa mzima. Mimi naona haya maswali jamani sio mahala pake kabisa. Tunachotakiwa kukifanya hapa sasa hivi ni kujua ni jinsi gani tutapapata pale alipofichwa James. Nadhani hilo ndio jambo la msingi sana. Vicky alizungumza vile huku akiwa amekaa juu ya meza ya chakula. Hivi Michael analijua hili swala kweli? Hussein aliamua kuwauliza vile wenzake. Tamwambie nani sasa? Jacqueline akarudisha swali kwa Hussein. Michael angelijua hili nadhani angeacha hata hayo masomo ili amtafute mwanae. Lecho alizungumza vile akiwa anatoka jikoni kuandalia wenzake juisi ya maparachichi. Lakini jamani, mimi nilikuwa na wazo hapa. Vicky alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka kutoka mezani na kusogea sebuleni walipokaa wenzake ili apate kumimina juisi. Ni wazo gani? Jacqueline akauliza vile huku akiwa anapokea glasi ya juisi kutoka kwa Lecho. Mimi najua Tina atakuwa anawasiliana vizuri tu na Frank na atakukutana naye kwa siri kwa ajili ya kumpatia maagizo. Jacqueline alizungumza vile na kisha katulia kidogo akiwa anamiminia juisi yake kwa madaha, na huku wenzake walikuwa wameganda wakimsubiria tu azungumzie kile ambacho alikuwa anataka kuongea. Vicky alipomaliza kumimina juisi, aliogeukia wenzake na kuwakuta watu wameganda na glasi zake mkononi wakimtumbulia tu macho. He? Nye vipi, mbona hivyo? Jacqueline aliuliza vile huku akiwa anatabasamu. Bwana, hebu malizia kwanza wazo lako. Hussein alijikuta akiwa analopoka huku akiwa anacheka. Nyake sawa. Sasa kama atakuwa anafanya hivyo, sisi tunachotakiwa kufanya ni kula sahani moja na Tina ili tujue misafara yake, tuje tumkute na Frank. Bado sijakupata. Hussein alizungumza vile huku akiwa anaiweka glasi yake mezani kwa umakini. Usijali, utanipata tu. Naomba uwe mpole kwanza. Jacqueline alizungumza vile na kisha alikata fundo moja la juisi na kuiweka mezani, na alikuwa anakaa vizuri katika ile meza ya chakula. Sisi tukishampata Frank, basi hapo ndio tutakula naye sahani moja mpaka tujue ni wapi alipofichwa James, kwa sababu na hakika lazima Frank atakuwa anaenda kumuona James mara kwa mara. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anaonyesha ishara amemaliza wazo lake. Sasa nimekupata vizuri. Kwa hivyo sisi tunachotakiwa hapa kwa sasa ni kumpata Frank. Vicky alizungumza vile huku akiwa anasimama katikati ya wenzake. Na kama kumpata Frank hiyo ni kazi rahisi sana, na tunahitaji ya kumfuatilia Tina. Lecho naye aliwapa uhakika wenzake. Kila mmoja alimkodolea macho Lecho akiwa wana maana ya kile ambacho alikuwa anakizungumza alikuwa na uhakika nacho. Why? Ina maana kwamba mniamini, si ndio? Hey guys, nilichokisema hapa ni cha uhakika na hata mkitaka sasa hivi mnaweza kumpata Frank. Lecho alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kumpigia simu Frank. Baada ya miaka mitatu, hatimaye miaka mitatu ilikatika bila James kurejea nyumbani. Unaambiwa kwamba mtoto alikuwa anatimiza miaka 5 akiwa bado mikononi mwa Frank. Na ndani ya miaka hiyo yote mitatu kila kitu kilikuwa kimeshabadilika kabisa, kwa sababu Vicky na Hussein walihama katika nyumba ile ambayo Tina alikuwa ameachwa na marehemu baba yake Mr. Komba. Walikuwa na mshtumu Tina kwamba alikuwa ni msaliti mara baada ya kuamua kuishi na Frank nyumbani kwake, na tena alikuwa anaishi kama mtu na mpenzi wake.
Yaani kama nyinyi mmechanganyikiwa basi mimi nimepitiliza kabisa. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anataka kutoka ofisini kwake ambako wenzake walikuja kujadiliana naye. Sasa Jackie, ukisema hivyo sisi ndo tutasema nini? Lecho akiwa na kaka yake aliamua kumtuliza Jacqueline aliyekuwa haelewi kabisa chochote. Jaribio letu la miaka 3 iliyopita la kutaka kumwokoa James lilishindikana kwa sababu ya Tina. Alafu baadaye ndo akaja kuishi naye kabisa nyumba moja kama mtu na mpenzi wake. Hussein alizungumza vile huku akiwa ametulia kwenye kiti akiwa anawatazama wenzake waliokuwa hawana la kuzungumza. Sasa tunafanyaje hapo? Lecho aliuliza vile huku akiwa anamgeukia Hussein. Na kuna cha kusubiri tena hapa. Tunatakiwa tuzungumze na Dickson ili tujue anatusaidia namna gani. Hussein aliamua kutoa wazo hilo. Lakini Tina anasema kwamba yeye hataki kabisa ukaribu na watu wa kule. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti chake. Usiwe kama mtoto mdogo wewe. Akikatazwa kitu basi analishika hilo hilo. Hatuna muda wa kukaa sana kama ni hivyo. Jacqueline alikusanya vitu vyake pale mezani na kisha kulianzisha huku wenzake wakimfuata nyuma. Walitoka ofisini wakiwa watu watatu na huku walikuwa na mwendo wa kasi kuelekea nje, lakini kabla hawajafikia mbali Tina alitoka ofisini kwake na kisha kuwaona. Tina aliamua kuwaita, lakini hakuna hata mmoja aliyekubali kugeuka wala kuitika, kwa sababu walikuwa wamechoka na unyonge wake wa kukubali kila kitu alichokuwa anaambiwa na Frank, kosa tu amemshikilia mwanae. Akiwa bado tu anaendelea kuwashangaa ndugu zake walivyokuwa wanaishia nje, ndipo alipokuja Frank nyuma ya Tina. Vipi? Mbona unawashangaa sana? Mshenzi kabisa wewe. Wana ndugu zangu pamoja na familia yangu yote imenitenga kwa ajili yako wewe. Haya yote umeyataka wewe mwanaharamu. Tina alizungumza vile huku akiwa anamsukuma na kuondoka zake akimwacha Frank akiwa na tabasamu. Baada ya siku 5, chumbani kwa Tina akiwa na Frank walijikuta ndani ya mgogoro mzito sana, na sio siku hiyo tu, bali wakiwa ndani, hayo ndio yalikuwa ni maisha yao waliokuwa wanayaishi licha ya kukaa pamoja kwa miaka takriban 2. Nimesema kwamba sihitaji kabisa kufanya ambacho nataka. Tina alizungumza vile huku akiwa anamsukuma Frank aliyekuwa anataka kufanya naye mapenzi usiku ule. Ina maana kwamba tunaishi maisha ya kudanganya watu nje alafu uhalisia ndani hakuna. Si nilikwambia lakini mwanzo kwamba itawezekana na ukajifanya kulazimisha. Kiukweli mimi siko tayari kabisa kufanya hilo jambo na wewe. Tina alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua kurudi kitandani, lakini ghafla akajikuta akiwa anasukuma na Frank hadi kitandani na yeye akaja juu yake. Frank aliamua kutumia nguvu ili kusudi ambake Tina, na Tina alikuwa anajaribu kuhangaika na kuchukua kopo lake la mafuta kisha akampiga nalo Frank kichwani mpaka alipomwachia na kusimama huku akiwa anajishika kichwa. Da, ameamua kuniumiza kiasi hiki? Frank aliuliza vile huko mikono yake ikiwa kichwani kujikagua kama alikuwa ameumia sana. Mshenzi kabisa wewe. Yaani kwa taarifa yako mimi nimeshakuchoka kabisa. Tina alizungumza vile huku akiwa anamalizia na kibao kizito kilichompata vilivyo Frank usoni mpaka akawa anajihisi manjano machoni. Frank alishukizwa sana kwa jambo hilo. Ikambidi amkamate Tina na kuanza kumpiga kipigo cha mbwa mwizi mpaka alipoona Tina amelegea, na ndipo alipoanza kumburuza kuelekea nje kwa hasira sana. Nenda kalale. Frank alimfokea Paulina aliyekuja haraka sebuleni mara baada ya kusikia varangati chumbani kwa Tina, lakini Paulina hakutaka kabisa kwenda. Nimesema kwamba nenda kalale usikii. Frank akarudia tena kwa kufoka, na safari alimbwaga Tina na kwenda kumtandika Paulina ngumi ya uso iliyomfanya Paulina apoteze fahamu na akaanguka chini pale pale. Lakini Frank hakumjali, akamrudia Tina na kuendelea kumburuza mpaka nje. Alipofika na nje hakutaka kabisa kupoteza muda, alifungua buti la gari na kisha kumsweka Tina ndani na kisha akaenda kuiwasha gari na safari ikaanza kutoka pale ndani ya nyumba ya Tina. Frank akiwa anatoka na ile gari ya Tina, nyuma yake ilionekana gari ya Dickson ikianza kumnyemelea bila yeye mwenyewe kujua. Naona gari ya Tina inatoka na sijui anaelekea wapi. Dickson alizungumza vile na simu kwa taarifa akina Jacqueline. Naomba mkazibe njia kwa mbele ili kusudi tumkague, na mwe haraka sana maana gari inaendeshwa kwa spidi ya hatari sana. Dickson alizungumza vile na kisha akakata simu yake akiendelea kumfuatilia tu mbaya wake. Bila kutarajia, Frank alijikuta akiwa anawekwa mtu kati asijue kabisa ni wapi pa kuchomokea, kwa sababu mbele ilionekana gari yake na Jacqueline na nyuma yake kulikuwa na gari ya Dickson. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 15. Mimi naitwa Felix Mwenda.